E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support zako kwetu, lakini nikukaribisha mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako ambapo huwa tunakuhabarisha, kukuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Huwa tunazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na mastaa, kuhusiana na viongozi wetu. Mambo mengi sana huwa tunakuhadithia, huwa tunakusimulia, huwa tunakupa ule ukweli kabisa wa kile kitu ambacho kimetufikia. Kumekuwa na matukio mengi ambayo yanatokea, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo mastaa wetu wanafanya. Hivyo sisi kila tunapopokea kitu huwa tunakupatia kwa muda ule ule sahihi ili uweze kujua bana huyu kafanya kitu gani leo, kitu gani kinaendelea huko. Bana, unajua bana, wanazengo siku zote huwa wanapenda sana kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii yao ili wazunguka, hasa kwa upande wa mastaa, kwa sababu ni watu ambao wanaangaliwa sana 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 sana. Bana, habari ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamond. Watu wengi wataanza kuweka question mark huyu Diamond kila siku, kwa nini mnamzungumzia Diamond? Maana jua bana, ui, anyway, ngoja tu tunamzungumzie kwa sababu ni ndio vitu ambavyo vimeonekana sasa bana jamani. Kwa muda mwingine tutulie tu tusikilize ni kitu gani ambacho Diamond amekifanya. Hatuna namna. Ndio hivyo yani, kashakuwa Diamond Platnumz. So tutulie tu tumsikilize na tumuone jinsi anavyofanya mambo yake. Bana, Diamond Platnumz bana, kuna Instagram story yake, I mean Insta story yake ameposti kitu fulani, video kama yuko na wale kina Lukamba, yuko na kama Mbosso pale pia nimemuona, yani WCB ile crew ile design fulani hivi kama anaimba wimbo fulani ambao inahisi kama ni kibao ambacho atakitoa hivi soon. Diamond bana siku hizi amekuwa halali kidogo tu kashakitoa kitu, kwa sababu mwaka 2019 nikianza kuhesabu ngoma ambazo ameshazitoa bana, yaani ni kwamba ni mtu ambaye yuko moto. Ndio maana watu wengi sana wanamsema sana Kiba siku hizi kwamba anaacha mafansi wake wahame timu Kiba waende kwenye timu Mondi, kwa sababu ni kwamba watu wanapenda amsha amsha, wanapenda kila muda wasikie mtu anayemfagilia ametoa hit song gani. Sasa I mean, Alikiba amekuwa ni mtu ambaye kidogo yupo yupo tu, yani hatoi nyimbo mara kwa mara, vitu vingine kama hivi, anashindwa hata na Diamond. Diamond bana anaelekea kuna wimbo ambao anataka kutoa kutokana na hizi clip ambazo zinasambaa kwenye Insta story yake. Amepost kama akiimba wimbo fulani hivi kama huo unaosikia hapo design fulani. Sasa watu wanajiuliza, je, ni kitu ambacho anakitarajia kukitoa au ni kitu gani ambacho kinaandaliwa? Kwa sababu sio hali ya kawaida, unajua. So inaelekea kuna ngoma ambayo inakuja soon, tukae mkao wa kula. Lakini vile vile Diamond Platnumz bana alikuwa tunajua kabisa kama tayari ameshaanza Wasafi Festival na anazungukia baadhi ya mikoa ambayo huenda kwenye Wasafi Festival mwaka jana hakuipitia. Maana mwaka jana alipita kwenye mikoa mingi sana, mingi sana, mingi sana, mingi sana, unajua. Mpaka tukaanza kumuona akiwa na Tanasha, ni miongoni mwa Wasafi Festival. Sasa tusishangae pia Wasafi Festival mwaka huu bana akaopoa tena kitu kingine. We all don't know, maana Diamond bana kwa upande huu kwenye sekta hii yuko vizuri sana. Bana ndo iko hivyo. Sasa alikuwa kule Simiyu and Simiyu I mean, akafanya show ya ule wimbo wake wa Kanyaga bana we akaandika kwanza, akaandika caption kwamba had to perform this Kanyaga song 4 times in Simiyu because people couldn't get enough of it. Thank you for the love. Hey, more hits on the way. Unajua wakati ana perform huu wimbo watu kila anaposhuka jukwaani, yani watu wakawa wanasema no Diamond usishuke, design fulani hivi, kama umeupenda ule wimbo, kama wanataka arudie, arudie, yani wanazitaka kuzidi kusikia katika masikio yao design fulani wimbo wa Kanyaga. Ila Kanyaga bana kuna vitu ambavyo vimeviimba mule ni point. Mnene natamani yani aimbe mara 4, unajua. So wakasema hapa wakati nipo Simiyu ilibidi Kanyaga niimbe mara 4, maana kila nikiimba watu walikuwa wanataka tena na tena. Nashukuru sana kwa mapenzi yenu, inawaahidi kutowaangusha. Muleba, tukutane tarehe 19 Julai pale Zimbahili Stadium, alafu utawapa habari wana Tabora tarehe 21. Hii ndio Wasafi Festival imeanza. Kama uko Simiyu tayari kashatingisha wimbo wake Kanyaga, kafanya show yake, watu watamani hata ashuke jukwaani bana wewe. Sasa sijui ni hit song gani ambalo sasa hivi linakuja, kwa sababu wimbo wake wa mwisho kutoa ndo huo Kanyaga, tujui sasa hivi kitakuja kitu gani, unajua kama tunavyojua kuna ile Inama, kuna Tetema, zote hizo kazitoa 2019. Kuna huu Inama ndo waloimba na Fally Ipupa, lakini kuna ule Tetema, kuna Ukanyaga. So ni vibao vingi ambavyo amevifanya 2019 hajalala. Alafu sasa hivi ndo kwanza mwezi wa 7 tayari kashafanya ngoma za aina hiyo ambazo zinazidi kuhit. Je, mpaka tukimaliza mwaka ni ngoma gani, ni ngoma ngapi ambazo atakuwa ameshazitoa? So Diamond anahisi kuna kitu alihitaji eti kwamba mwaka huu nataka nifanye kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Na ndio maana anatembea katika mikakati yake, hataki afeli. Unajua kitu kikubwa sana katika maisha ni kwamba kila kitu ulichokiplan kufanya ndani ya mwaka au ndani ya muda husika, basi jitahidi sana ukifanye, kwa sababu muda haukusubiri, alafu muda unazidi kwenda. Kwa jitahidi ufanikishe. Na hizi Diamond kuna mikakati yake ambayo alipanga, na ndio maana unamwona mtu kama anaenda mbio, kumbe mwezi huo alitaka ndani ya mwaka huu kabla hujaisha awe ashatoa, awe ametoa vibao 10 au 7 au 8. Kwa hiyo tusishangae, labda ni miongoni mwa plan zake, strategic plan zake kwamba mwaka huu atatoa vibao kadha wa kadha na kila mwezi atatoa hivi hivi. Kwa ndo kitu ambacho huenda alikipanga na ndo anaenda kulingana na diary yake. Bwana, ngoja tu nikukumbushe kwamba Wasafi Festival imeshaanza. And ameposti baadhi ya city and country date kwamba ni mikoa pamoja na nchi ambazo atazitembelea, na mwaka huu naona ni nyingi, show nyingi, yani festival nyingi sana zitakuwa na nchi za nje. Ni tofauti na mwaka jana zilizunguka hapa hapa mikoani, na sasa hivi anafanya tu vile viporo ambavyo aliviacha katika mwaka jana, sehemu ambazo aliacha kuzipitia, ndo na sasa hivi ameanza nazo kuzunguka mikoa ya hapa TZ, then ataenda tena kuperform huko katika nchi za watu, kwa sababu ndivyo ilivyo, I mean, nani yake. So yani ameandika kwamba save your city country data. Akaandika mambo mengi sana hapa kwamba kuna Muleba ambayo ni tarehe 19 Julai, kuna Tabora tarehe 21, kuna Uganda Kampala tarehe 25 Julai, Mwanza, aisa kwamba unarudi tena Mwanza. Mwanza tarehe 27 Julai, Burundi hivyo. Yani ameposti vitu vingi sana, yani sehemu nyingi.